Kwa hiyo kila mtu angekuwa na maisha yake tu kawaida, kwamba na mimba hivyo kawaida.
OngezaBando.
Kwa kweli OngezaBando tukupe mchapo.
Chapo.
Jamani, kama kwa kadri ambavyo tumesoma ujumbe mfupi wa maandishi, utaona kwamba hii mvua imenyesha maeneo mbalimbali, sio tu katika jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Ya Dar es Salaam.
Kutoka Singida kule Mpungua, msikilizaji wetu ametuambia pia kule mvua imenyesha.
Imenyesha.
Na mimi kuna kitu kimoja nilisema, jamani, mimi kiwanja changu kutoka kule maeneo ya Saadani, njia panda pale, maeneo ya Mkwajuni pale Makurunge, nilinunua kipindi ambapo mvua zinanyesha.
Naam. Ndio. Eh. Mm. Ndio.
Na kwenye kumbukumbu zangu hivi ilikuwa mwezi wa tatu, Wa tatu, wa nne. Wa nne. Nilinunua kiwanja changu kule bwana.
Mm.
Mvua zilikuwa zinanyesha kweli kweli. Na mimi nilienda zangu kule aka nikajiridhisha nini.
Mm.
Yaani tukasema tena niko na dada yetu, namwambia dada, yani hapa leo ndo tutajua kama hivi viwanja au madimbwi au tunaenda kununua mito huko, tunaenda kununua ziwa.
Mama Mbwai, ewe Mbwai tu. Mkafuge samaki.
Tena samaki wenyewe si unajua samaki wanaokaa kwenye, sijui unanielewa vizuri.
Kambale. Mm.
Kwa hiyo tukwambie tu kwamba sisi tumenunua viwanja vya makazi, hatujanunua mito.
Mm. Mm.
Tumenunua viwanja vya makazi, hatujanunua mabwawa. Tumenunua viwanja vya makazi, hatujanunua eneo ambalo kwamba mvua zikinyesha usingizi tunakosa. Sijui unanielewa vizuri.
Kosa yani.
Yaani hata barabara kuu ielekeayo katika ule mradi ambao sisi tumenunua viwanja, wala hakuna vizuizi useme kuna madimbwi, sijui maji yamejaa, useme gari zitakwama.
Eh. Hapana. Ah ah.
Hapana, pako vizuri. Jamani, tupo na mkurugenzi kutoka Mwendapole Company Limited, Filipo Mushi. Kama kawaida, na hilo ambalo nimekuambia bwana, hicho kiwanja changu mwenyewe nimenunua kutoka Mwendapole Company Limited, njia panda kule.
Mm. Ndio maana unaringa, unajifaragua, ndio.
Sasa kwa nini siri? Sina wasiwasi, mvua zinanyesha hapa sasa hivi, maana hapa sasa hivi ningesema mwenzangu na Sombida, sasa unajua hapa mwenzangu, embu mimi nataka niende kule site kwanza nikaangalie kwanza mambo yapo vizuri, sio unanielewa vizuri?
Hujanua mto. Bwana we. Mm.
Maana unaweza ukaenda ukakuta vitu vimetitia, nyumba imezama, sio unanielewa?
Mm. Mm.
Karibu sana mkurugenzi.
Ya, asante sana.
Mkurugenzi, mwaka huu unajua bado mi yani ndo kwanza leo ni Februari 9.
9.
Kwa hiyo kwa wale ambao wana ndoto za kununua viwanja, mimi niseme kwamba hawajachelewa.
Bado hawajachelewa.
Sasa kwa kuto kuchelewa kwao ni wewe kutuambia kwamba Mwendapole Company Limited kuna habari gani nzuri, na kuna utaratibu upi utakaomfaa ama utakaomsaidia huyu Mtanzania mwenye ndoto ya kumiliki kiwanja, iwe ni kwa ajili ya makazi au shughuli za biashara pamoja na uwekezaji.
Na uwekezaji.
Karibu.
Ya Mwendapole, tuna habari njema ya viwanja. Wewe ambao unataka kutimiza ndoto yako ya mwaka huu, hujachelewa bado, tunakukaribisha Mwendapole. Na wewe ambaye unataka kutoa zawadi au unataka kupokea zawadi ya wapendanao,
Naam.
Ndio.
nataka nikuambie kwamba kuna zawadi ambayo ni nzuri sana Mwendapole anakuja nayo.
Mm.
Ni kwamba tunavyo viwanja vizuri Bagamoyo, njia panda ya Saadani. Njia panda ya Saadani ni eneo ambalo ni zuri sana kwa uwekezaji, ni eneo ambalo tayari lina wawekezaji wengi, ni eneo ambalo tayari linakuwa kwa kasi sana, na ni viwanja ambavyo viko barabarani, ni viwanja vizuri na bei zetu ni bei nzuri sana. Tunauza tu kwa siku ya mita moja shilingi 4,000, maana yake, na tumeanzia siku ya mita 600, lakini tunakuja na ofa
Naam. Kama kawaida.
kwa mtu ambaye analipa keshi, maana yake tunakupunguzia 20%.
Mm.
Maana yake kama ulikuwa unataka kiwanja cha milioni 2
Utanunua kwa 1,600,000.
utanunua kwa 1,600,000.
Naam.
Na kama ulikuwa unalipa nusu ya pesa, maana yake badala ya kulipa milioni 1 utalipa 900,000.
Punguzo la 10%.
Mm.
Punguzo la 10%. Sasa ni kwa nini nakushauri ukachukue viwanja njia panda ya Saadani
Tena hasa kutoka kwenye kampuni ya Mwendapole.
Yeah.
kutoka kwenye kampuni ya Mwendapole?
Naam.
Njia panda ya Saadani Bagamoyo ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana na ni jirani na kiwanda kikubwa kabisa cha sukari cha Bakhresa.
Ndio.
Hii Bagamoyo Sugar unaoisikia au kama ushakutana na sukari ya namna hiyo huko mtaani, basi ni jirani na hicho kiwanda, na kuna maeneo mengi ya viwanda kwenye hilo eneo.
Mm.
Kuna mambo mengi na ni njia panda kwenda Saadani, eneo la bandarini. Kwa Kwa hiyo tunajua kwamba Bagamoyo ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi sana na ni mji wa kibiashara kwa sasa hivi naweza nikasema, kutokana na jinsi ambavyo serikali imeelekeza nguvu huko na wawekezaji wanaingia kwa nguvu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ule ni mji ambao ni wa kibiashara. Sasa ni kwa nini viwanja vyetu ni vizuri na ni viwanja ambavyo viko kwenye ramani ya mipango miji, ni viwanja ambavyo vimeshapitia prosesi zote zinazotakiwa. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho ukinunua hauwezi ukakaa ukakutana na mgogoro miaka 1000. Alafu uzuri wa Mwendapole ni kwamba mteja ukishanunua kiwanja Mwendapole, hati tunahangaika nayo sisi wenyewe na hati tunatoa kwa wakati.
Naam.
Maana yake sio ile unakaa mwaka mzima, sio miezi 6 hujapata hati, unafanyaje? Maana yake Mwendapole tunatoa hati kwa wakati. Kwa sababu najua kwamba serikali sasa hivi imepanuka sana na imejipanga sana kwa ajili ya kutoa hati.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunaenda na hizo mbio kwa ajili ya kuisaidia serikali ili wananchi nao waweze kupata hati.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na unavyonunua kiwanja ukawa na hati miliki, maana yake wewe una uhakika 100% kwamba kile kiwanja ni mmiliki halali na serikali imekupitisha, na ndio maana inakutambua, na ndio maana ikakupa hati miliki.
Kwamba ni mmiliki halali na inakutambua hati. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwendapole ni kwamba tumejipambanua, ni kampuni ambayo imejipambanua kwa ajili ya kumhudumia Mtanzania kwenye eneo la ardhi.
Tanzania.
Na ni baada ya kuona ya kwamba migogoro ya ardhi ni mingi sana. Kwa hiyo tukaona ya kwamba na sisi ngoja tuwe sehemu ya kumsaidia Mtanzania ili asije akaingia kwenye mgogoro wa ardhi, kwa sababu hii migogoro inarudisha sana maendeleo nyuma.
Sawa sawa.
Nyuma.
Ni kweli.
Na unavyonunua kiwanja chako unajibana, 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 unaenda unanunua kiwanja, halafu unaenda unakuta na kiwanja cha utapeli chenye mgogoro, maana yake malengo yako yameshakufa,
Ni kweli kabisa.
Kweli.
yameshaharibika, kwa sababu migogoro ya ardhi inachukua muda mrefu sana.
Muda sana.
Kabisa, kuifuatilia mpaka uje upate mwafaka.
Yeah. Inachukua muda mrefu, unapoteza muda
Na stress zote.
Gharama pia.
na gharama, unaona ye.
Naam.
Kwa yale malengo yako yanakuwa yamekufa. Na ukizingatia sisi vipato vyetu ni vidogo vidogo, maana yake sisi tunaungaunga.
Ni kweli.
Kwa hiyo utakuta kwamba hela ya kununua kiwanja milioni 2 umeiunga hata mwaka mzima.
Sawa sawa.
Alafu sasa leo uje uuzie kiwanja ambacho kina mgogoro. Angalia maumivu ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo ndio maana Mwendapole tukaona ya kwamba na sisi tunaweza tukawa sehemu ya kuisaidia jamii ili mwananchi, ili Mtanzania aweze kupata kiwanja ambacho ni salama. Kwa ndio maana nataka nikutangazie kwamba wewe ambao unahitaji kiwanja njoo Mwendapole, na tuna viwanja Chalinze.
Sawa sawa.
Chalinze pale nyuma ya jengo la halmashauri.
Ndio.
Chalinze nako ni sehemu ambayo tayari imeshakuwa, ni sehemu ambayo ni nzuri, unaweza ukaishi ukafanya biashara ukafanya uwekezaji wa namna yote ambayo unataka, kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri. Navo viwanja vyetu ni vya uhakika kabisa, vimepimwa, kila kitu viko kwenye ramani ya mipango miji.
Mipango miji.
Na hivyo hivyo ukishamaliza, ukishaanza tu malipo, na sisi tunaanza process za hati.
Za kufuatilia hati.
Kwa hiyo unakuja kumaliza malipo yako, hati yako inakuwa iko tayari. Na ndio maana kuna wengi nao, na niwatangazia wale ambao wananisikia, kuna ambao hati zao zimeshatoka ziko wizarani, lakini bado hawajaja kuchukua.
Inakusubiri. Naam. Ndio.
Kwa hiyo naomba nao waje wachukue, ambao tuna hati zaidi ya 70 ziko ambazo tayari wateja hawajaja kuchukua. Unaona hiyo? Kwa hiyo mwingine ukimpiga anakuambia niko mkoani, ngoja nikipata nafasi nitakuja, lakini hati ni kitu cha muhimu sana.
Sana.
Kwa hiyo ndio maana tunashauri sana, tunaelekeza wananchi wajue umuhimu wa kuwa na hati, kwamba ukishakuwa na hati ndio unakuwa na uhakika wewe ni mmiliki halali.
Sawa sawa.
Alafu ukishakuwa na ile hati kuna vitu vingi ambavyo unafaidika navyo. Unaweza ukaenda ukachukua mkopo kupitia ile hati. Anaweza akaja mwekezaji yeye anatafuta eneo lile ana eneo, akakwambia bwana tuingie ubia hapa nijenge kitu fulani. Sasa mwekezaji hawezi akaingia na wewe ubia kama hauna hati
Hauna hati.
Hati.
miliki. Unaona, kama hauna hati miliki.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sana nikukaribishe uje Mwendapole, na ofisi zetu ziko pale Kamata, kwenye jengo la karibu na Mkuki House au karibu na Mpingo House, kwenye jengo la Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319.
The Office Furniture Zone. Naam.
Na ofisi zinakuwa wazi kila siku saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Na Jumamosi ni kuanzia saa 2:30 mpaka saa 7 mchana.
Ndio.
Sasa basi, uzuri mwingine mmoja ni kwamba kila Jumamosi tunaenda saiti na wateja kwa ajili ya kuwapeleka wakaangalie viwanja.
Ndio.
Na ukishaenda kule saiti unachagua kiwanja unachokitaka kwamba mimi nataka hapa, baada ya kuridhika na yale mazingira.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana sisi hatuuzi sana mitandaoni.
Sawa sawa.
Tunataka mteja ufike ujiridhishe kwenye eneo la
Kwenye eneo lenyewe.
Husika.
uchague, useme jamani, mimi nataka kuona hii. Kwa sababu maeneo yetu yote tumechonga barabara zinaonekana, kila kitu kinaonekana.
Ndio. Na hapo kwenye barabara tukwambie tu msikilizaji, sio kwamba tu vimechongwa vijiuchochoro.
Ni barabara.
Barabara, yani barabara kwa ukubwa ule ambao serikali ikija kufanya shughuli zake, kwamba usitegemee kwamba nyumba yako pengine itapunyuliwa.
Itamegwa. Hapana.
Hapana, barabara walizochonga Mwenda Pole, barabara ambazo zimepimwa kwamba hizi barabara zinatakiwa ziwe katika ukubwa huu. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo unaponunua kiwanja chako aka ondoa wasiwasi kwamba hapa sasa mwenzangu nikija kujenga hii barabara sijui nataka kutanua sijui nini. Barabara zilizoingia na kutoka, barabara kubwa, yani kila kitu kinaonekana.
Yaani wewe hauna tena wa kwanza, hapa natakiwa nitoe miguu mitatu kwa ajili ya barabara.
Hiyo ndio raha. Hiyo hamna.
Hamna.
Kuna ile kuacha tu kwamba kikawaida kwamba ukijenga tena ndio usijenge mpaka mwanzo wa pembe mpaka mwisho wa pembe.
Kwa hiyo kila Jumamosi tunaenda, na wale ambao wanaenda Bagamoyo tunakutana pale Mwenge Lufungira, na wale wa Chalinze tunakutana pale Ubungo Sheli saa 2 asubuhi.
Kituo cha mabasi Lufungira saa 2 asubuhi.
Na unakuja tu na nauli yako ya shilingi 10,000, tunaenda tunachukua costa, tunaenda nayo na kurudi. Tunaenda kwa starehe kabisa, na soda unakunywa kwenye gari na nini.
Sawa sawa.
Oyo.
Kwa hiyo Mwenda Pole tumejipanga vizuri.
Shoga yangu, twende Jumamosi hii tukanywe zetu soda.
Twende, twende.
Twende ukaone kule kiwanja changu kilipo tunywe zetu soda.
Sawa.
Na tukwambie tu kwamba Mwenda Pole wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Miliki kiwanja na Mwenda Pole.
Kama ambavyo amesema mkurugenzi, ofisi zao zipo pale Kamata, barabara ya Nyerere, mkabala na Mkuka House na Maliasili. Wao wapo kwenye jengo la The Office Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319.
Chumba nambari 319.
Wanatawi lao liko Ubungo Plaza Rubada. Muda wa kazi kwa hizi siku za juma ni saa 2 mpaka saa 11 jioni, na siku ya Jumamosi ni saa 2 mpaka saa 7 mchana.
Jioni kamili mchana.
Tuwapatie nambari za simu wale ambao wanataka kuuliza maswali, wanataka maelezo kwa kina.
Kutoka Mwenda Pole, right?
Naam.
Nambari ya kwanza ni 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Na nambari ya pili ni 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Na nambari ya tatu ni 0714 33 99 33.
0714 33 99 33. Jamani, hizo ni nambari ambazo unaweza kuwapigia Mwenda Pole Company Limited na wakakupa maelekezo ya kutosha. Ehe, mambo yakaenda vizuri kabisa. Sisi bado tupo na mkurugenzi hapa mpaka pale 5 kamili. Baada ya matangazo tunarejea naye hapa. Kama una swali unataka kuuliza kuhusiana na Mwenda Pole Company Limited, tuandikie kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0683 80 29 66.
Sawa. 0683 80 29 66.
Yes, hiyo ndio OngezaBando ya Mamamia kupitia EastAfricaRadio saa 4 dakika 45. Tupo na mkurugenzi kutoka Mwenda Pole Company Limited. Yetu na mkurugenzi kutoka Mwenda Pole Company Limited. Na ukisikia Mwenda Pole Company Limited, hii ni kampuni ambayo ina baraka kutoka serikalini na wizara husika. Tunaizungumzia Wizara ya Ardhi, sijui unanielewa vizuri, na makazi.
Ndio.
Yani sio wababaifu, sio matapeli. Na wao lengo lao hasa ama nia yao hasa, na ndio maana unaona kila ukisikia Mwenda Pole ofa huwa hazikosekaniki. Ni tamanio lao kuona kila Mtanzania, kila mmoja anamiliki ardhi, kwa sababu ni uwekezaji ambao hauna hasara, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kama ni ardhi inazidi kuongezeka thamani, na ndio maana wameweka utaratibu wa kulipa kidogo kidogo, ili kwa hali yako hiyo ya kiuchumi wewe umiliki ardhi.
Anamiliki ardhi, kupanda thamani kidogo, uweze nawe kumiliki.
Sio, unanielewa vizuri? Kuna miradi miwili kwa sasa hivi. Kuna mradi ambao upo njia panda kuelekea Sadani, Bagamoyo kule pale Mkwajuni Makurunge.
Ndio. Sadani.
Vile vile kuna mradi mwingine uko Chalinze, nyuma kabisa ya ofisi za halmashauri, mita 500 kutoka barabara kuu ielekeayo Morogoro.
Ndio. Chalinze, nyuma tu ya halmashauri.
Siku ya mita moja inauzwa shilingi 4,000 na wanauza kuanzia siku ya mita 500, 600, 700 hadi siku ya mita 2,000.
Morogoro. 2,000.
Kuna ofa jamani. Kama unataka, kwa mfano unataka kununua siku ya mita 500 alafu una pesa cash milioni 2, kuna punguzo la 20%.
2,000,000 La 20%.
Kwa hiyo baada ya kulipa milioni 2 unalipa, na kama una nusu yake milioni 1 kuna punguzo la 10%.
1,600,000. 10%,
Kwa hiyo badala ya kulipa milioni 1 utalipa, au ndio Mwenda Pole Company Limited.
900,000. Company Limited.
Usisahau Jumamosi tunakwenda site kuangalia miradi.
Kwenda site.
Hii miradi yote miwili, miundombinu, yani zile barabara za kuingia na kutoka, zimeshachongwa. Kwa hiyo unapoenda kununua kiwanja chako pale au unapokwenda kuangalia mradi utajionea kabisa, utajijua kama wewe upo konani, upo mwishoni kule, na, yani utajichagulia mwenyewe wapi ambapo unataka.
Ndio. Umeona eh? Ndio mwenyewe yani.
Sio, unanielewa vizuri? Njoo na nauli yako shilingi 10,000.
Ndio.
Kwa wale ambao wanataka kwenda njia panda kuelekea Sadani, tunakutana kituo cha mabasi Lufungira, na wale ambao wanakwenda kule Chalinze tunakutana pale Ubungo Sheli.
Lufungira po Sheli.
Muda wetu ni saa 2 asubuhi. Nauli ni shilingi 10,000 kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Mkurugenzi amesema, mwenzangu mimi nilikuwa sijui kwamba pia kuna soda mwenzangu.
Mwe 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 mwe.
Safari yaka kwa raha zenu.
Jumamosi hii na si tumo.
Costa bibi, si unanielewa vizuri? Costa mama ndo tunaenda nayo huko kwenye miradi. Tupe namba za simu.
Namba za simu kupiga Mwenda Pole ni 0746 40 40 79.
0746 40 40 79,
Ni nyingine ni 0713 88 66 22.
0713 88 66 22,
Na nambari ya mwisho ni 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Mwenda Pole pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Naam kabisa,
Kuna msikilizaji kutoka Mbeya na Moshi, najua watakuwa wamejibiwa kwa sababu kuna mmoja alisema turudie bei, bei zishatajwa na mawasiliano namba ndio hizo.
ndio. Ipo huko eh. Aha, kwa hiyo ndio hayo.
Ndo hayo.
Sawa. Sasa mkurugenzi, tuendelee, maana pia ulizungumza swala la hati alafu ukagusia umuhimu, kwa mfano faida ya mikopo, lakini pia pengine labda kama unataka kuuza hicho kiwanja kuna mwingine anakwambia nione, je, we ni mmiliki
Naam.
Miliki halali.
halali? Sasa hebu tumsaidie huyu mtu ambaye jamani anataka kununua kiwanja, atajuaje? Maana matapeli nao unajua sasa hivi wanakusikiliza, nao pia wanataka kupita huko huko, ili mradi tu wayaharibu mambo, si unanielewa vizuri?
Yao yaende.
Sasa mtu atajuaje kwamba hawa watu ambao unaenda kununua mimi kiwanja kwamba ndo Mwenda Pole, alafu pia sio matapeli, sipigwi mimi?
Ya, na ndio maana nikasema kwamba Mwenda Pole huwa sisi hatuuzii sana kwenye mitandao.
Naam.
Ni kwamba mteja baada ya kuridhika unapiga simu au unakuja ofisini, tunaondoka tunaenda site, tunakupeleka mpaka site, na tukishafika site unachagua, unaangalia mazingira, alafu ndo tunarudi sasa ofisini.
Site.
Baada ya kuja ofisini ndo wewe sasa utaangalia kwamba nguvu yako ya kulipa ikoje. Kwa maana sisi tumeweka kulipa mpaka miezi 8, tunaweza tukakupa. Hata kama hiyo miezi 8 ni midogo, tunaweza tukakuongeza. Kwa sababu nia yetu tunayotaka ni mwananchi aweze kumiliki kiwanja ambacho ni cha halali, ambacho baadaye akitakuja kumsumbua.
Naam.
Kwa sababu hii migogoro kama nilivyosema inapoteza muda sana, inapoteza malengo, unaona ye. Kwa hiyo tukisharudi ofisini unaangalia kwamba kama unalipa keshi ndio hivyo, kuna punguzo la 20%. Kama unalipa nusu ya bei kuna punguzo la 10%. Kama unalipa kidogo kidogo unaweza ukaanza na 20% katika hicho kiwanja ambacho umechagua. Kwa hiyo kama umechagua kiwanja cha milioni 2, 20% yake ni 400,000.
Ndio.
Kwa hiyo nyingine inayobaki tunaweza tukakupa miezi 6 au miezi 8, kadri ambavyo tutakusikiliza kwanza wewe
Kulingana na uwezo wako wa kulipa.
kulingana na uwezo wako, kwamba mimi kwa mwezi na uwezo wa kuleta 50,000, na uwezo wa kuleta laki, na uwezo wa kuleta kiasi hiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakusikiliza. Baada ya hapo tunakupa mkataba wa kisheria.
Ndio.
Baada ya kulipa hiyo hela ya awali, maana yake unatupa passport size 5, unatupa kopi 4 za NIDA, kwa ajili ya kuanza prosesi za hati.
Hati.
Kwa hiyo hatutaki tumcheleweshe mteja kwenye swala la hati, sababu serikali nao imeweka uwanja mpana sana sasa hivi wa hati.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hati zinatoka haraka, ni ili mradi tu utimize vile vigezo ambavyo vinatakiwa.
Hapo kwenye hati hapo, kwa nini nyinyi mmeamua kujipa jukumu la kumfuatilia mteja hati?
Hati.
Kwa nini mmeamua kujipa jukumu hilo? Kwa nini nyinyi msimuuzie tu yule mtu kiwanja alafu masuala ya hati afuatilie mwenyewe?
Hati afuatilie mwenyewe.
Kwani ni sheria inaelekeza kwamba nikinunua kiwanja Mwenda Pole ama wewe Mwenda Pole ukimuuzia mtu kiwanja ni lazima umfuatilie hati miliki?
Ya, sio sheria, ila sasa Mwenda Pole baada ya kutambua umuhimu wa hati, na wananchi wengi hawajui umuhimu wa hati,
Naam. Ndio.
Hati.
Sawa sawa.
alafu wananchi wengi hawajui kwamba hiyo hati nitaipataje. Unaona hiyo, hawajui zile process. Kwa hiyo ndio maana sisi kwa sababu kuna mtu mwingine ukimweleza swala la hati hajui hata hati miliki ni kitu gani na hajui umuhimu wake ni nini.
Sawa sawa.
Unaona hiyo? Na ukimweleza swala la hati anakamwambia kwamba kuanzia nani ofisi za ardhi sijui wapi sijui wapi kuna hiki kuna hiki kuna hiki, anaweza akaona kwamba ni mzigo mzito sana.
Unamvuruga, unamchanganya.
Kwa hiyo tukaona ya kwamba sisi tumsaidie mteja wetu hilo jukumu la hati liwe la kwetu, ili sasa, kwa sababu sisi tunajua umuhimu wa hati, ili tumsaidie mteja na yeye aweze kupata hati miliki.
Naam.
Unaona hiyo? Na tumuondolee ule usumbufu wa kwenda sijui, kwa mfano umenunua kiwanja Bagamoyo, kwa hiyo lazima uanzie ofisi ya ardhi ya Bagamoyo.
Sawa sawa.
Okay.
Unaona hiyo? Ndio uje umalizie hapa wizarani. Kwa hiyo sasa ile safari za kwenda na kurudi, kwenda na
Unaona eh?
Utoke mkoa wa Pwani uje mkoa wa Dar es Salaam.
kurudi, kuna vitu vingi vya kuandaa. Ehe. Kwa hiyo ndio maana tukaona sasa wananchi wengi wanaona kwamba huu ni usumbufu.
Ndio, kwamba niache kazi nifanye kazi.
Ndio.
Mimi kiwanja nishapata basi, lakini hajui kwamba ile hati umuhimu wake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba hilo jukumu acha tulichukue sisi ili
Sawa sawa.
Nini
mwananchi aweze kupata hati. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mtu wote wewe unayenisikia, kama hujamiliki kiwanja, huu ndio wakati. Hata kama unavyo sehemu zingine, lakini sehemu ambayo
Sio vibaya kuongeza.
Kuongeza.
nimeitaja njia panda ya Saadani na Chalinze ni sehemu ambazo zinakuwa kwa kasi sana na ni sehemu ambazo ni nzuri sana kwa uwekezaji.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Ni sehemu ambazo ni nzuri sana kwa uwekezaji kibiashara, unaona ye. Halafu sasa Mwenda Pole tunaangalia na maeneo. Maana yake tumetafuta maeneo ambayo ni mazuri. Tena ukitaka kujua ninachokisema, twende wakati mvua ambazo zimenyesha, ndio utaenda kuamini kweli Mwenda
Sawa sawa. Tunakuuzia
Maeneo ni
Pole.
kiwanja au bwawa?
mazuri. Ehe.
Kwa hiyo sisi tunachoangalia sio kwamba tunavyotafuta eneo tunaangalia eneo ni eneo tu ili mradi tumelipata, hapana.
Naam.
Hapana.
Tunaangalia na yule mwananchi anayekuja kujenga mahali pale, gharama ya ujenzi tunaangalia, miundombinu tunaiangalia. Kwa sababu sasa kule kuna shule, yani mambo yote ya kijamii, huduma zote za kijamii zipo, maji, nini, kila kitu vipo hapo hapo, sio mbali.
Huduma zile za kijamii zinapatikana.
Umeme unavuta tu hapo jirani, sio shida.
Ndio.
Na eneo upati shida labda ya kuchimba, kusawazisha, utafute level ya kujenga, hapana.
Tayari mshaweka mambo sawa.
Tumetafuta eneo ambalo ni nzuri, ambalo ni tambarare.
Limenyooka. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri ukawahi hivi viwanja vilivyopo kabla havijaisha ili uweze kumiliki.
Na kwenye hilo tukwambie tu kwamba msikilizaji, haupeleki kichakani, maana kwamba ukifika kule tena uanze sio kuchonga barabara, ufyeke kwanza mama vile visiki ung'oe ambavyo viko pale.
Hapana. Anza kuchonga barabara.
Yaani wewe unakutana na kitu tayari kimepangiliwa. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio maana vinatangazwa hapa.
Ndio maana sisi tunakwambia kama una nafasi watembelee Mwenda Pole kwenye ofisi zao, makao makuu yapo pale Kamata, barabara ya Nyerere, mkabala na Mkuka House na Maliasili. Wapo jengo la The Office Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319.
319
Na ofisi ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 siku za juma, na Jumamosi wanafungua saa 2 mpaka saa 7 mchana.
mpaka 7 mchana.
Wanatawi lao liko Bongo Plaza Rubada.
Rubada
Muda wa kufungua ofisi ni saa 2 mpaka saa 11 siku za juma. Jumamosi ni saa 2 mpaka saa 7 mchana. Tupatie nambari za simu.
mchana. Aha, nambari ya kwanza ni 0746 40 40 79.
0746 40 40 79,
Ya pili ni 0713 86 66 22.
0713 86 66 22,
Na nambari ya mwisho ni 0714 33 99 33.
0714 33 99 33. Wanapatikana Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Kiwanja na Mwenda Pole.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio, nakuelewa.
Jumamosi tunakwenda zetu site.
Site
Wale wa njia panda kuelekea Sadani tunakutana kituo cha mabasi Lufungira, njoo na shilingi 10,000 yako saa 2 asubuhi.
na Fungira
Wachalinze tunakutana pale Ubungosheli saa 2 asubuhi, njoo na shilingi 10,000 yako.
Mgosheli.
Soda zipo jamani, mkurugenzi amesema hatusafiri mpaka tunafika kule midomo ikanuka, hatutii chochote kinywani.
Ndio.
Mkurugenzi, tunamalizaje?
Ya, na wale ambao wanataka kwenda site Jumapili, Jumamosi, labda hiyo 10,000 una, wewe njoo nitakulipia nauli.
Sasa ndio upewe nini tena?
Kama unataka kwenda, wewe njoo, kama una njoo ukifika pale.
Asha, twende wewe kwa
Twende,
Au
upajui hujawahi kufika.
ndio nimesikia.
ukipiga simu ofisini, sema
Sasa
Ndio.
jamani mimi sina nauli, mkurugenzi alisema atanipigia.
mkurugenzi alisema
Kwa hiyo atanilipia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo piga simu ofisini, jiandikishe ili uwe kwenye orodha ya watu ambao
Listi.
wanaenda site Jumamosi.
wataenda Jumamosi ukajionee mazingira mazuri ya kumiliki ardhi.
Mwenda Pole tunamilikisha.
Ardhi tunamilikisha.